Jamii na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo.
Yeye tukajitafutia Yesu sisi wenyewe, sio kwa njia ya mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Yamaanisha jambo la kwanza utakalolijua kama uko Mkristo ambaye anaokoka, ni lazima ujue ya kwamba Yesu alikuja kama nuru ya ulimwengu. Number one. Yesu alikuja kama nuru ya ulimwengu kuangazia wale ambao walikuwa kwenye giza kubwa, walikuwa kwenye mateso makubwa, walikuwa kwenye huzuni kubwa. Watu walikuwa wakingojea Masia atakuja, mkombozi atakuja, na hawajui atakuja lini. Giza kubwa lilikuwa lenye ziki na mateso. Yesu alipojitokeza, nuru ikaingia ulimwenguni. Na ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza na mstari ule wa 4 inasema hivi: yeye alikuwa chanzo cha uhai na uhai huo ulikuwa nuru ya watu. Bwana asifiwe sana. Chanzo cha uhai iko ndani mwake, na yeye mwenyewe alikuwa nuru ya watu, nuru ya ulimwengu. Na mstari wa 5 anasema, na nuru hiyo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuishinda. Amen. Yesu akaja kama nuru, anakuja kuangazia wale ambao wako kwenye giza. Na tunajiuliza, nuru inafanya kazi gani? Yesu alikuja kama nuru. Nuru inaangaza. Haleluya. Nuru inaangaza. Baada ya nuru kuangaza, inaonyesha njia. Baada ya kuona njia, unaongozwa polepole. Hauwezi ukatembea bila kuwa na nuru. Haleluya. Nuru inamulika, inaonyesha njia na inaongoza. Ndiyo maana tunaona kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 na mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: watu wale waishio katika giza wameona nuru kuu, na kwa wale wanaoishi katika nchi ya giza la mauti, nuru imewaangazia. Amen. Wale waliokuwa kwenye giza kubwa, Yesu alipokuja aliwaangazia. Tulipata mwanga kutokana na Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Yesu alipozaliwa alikuja na makusudi, hakukuja ovyo ovyo, bali makusudio yake ilikuwa ni kwamba atimize kile ambacho kilimleta. Na kama hangezaliwa hangekufa. Na sasa yeye kuja kwake, alipozaliwa aliishi na sisi. Are we together? Aliishi na sisi kwa miaka mingapi? Miaka 33, 33 years. Yesu yuko hapa duniani. Na kazi yake ilikuwa ni gani? Kwa sababu sisi ambao tumeokoka, nuru imetujia, inatuongoza, nuru inatupatia mwelekeo, tujue namna ya kutembea. Yesu alipoingia mahali hapa, alikaa na sisi. Na kukaa na sisi, alitaka akufundishe, anifundishe, afundishe ulimwengu wote wapate kutambua mapenzi ya Baba ni gani. Amen. Mapenzi ya Baba ni gani? Yeye mwenyewe anakuja kama njia, anatuangazia, anatumulikia, anatupatia mfano wa kufuata, ili yale anayoyafanya na sisi kama wafuasi wake tupate kuyafanya. Haleluya. Yesu alifanya nini? Wewe umeitwa Mkristo, na Yesu alifanya nini ili alikuachia kama legacy? Kitu gani Yesu alikuachia ili wewe upate kukifanya kama mfuasi wake? Ndio Christmas. Jina lako ni nani? Mtu anaitwa Mkristo. Ni hivyo? Mkristo ni mtu gani? Hawa ni wa Yesu. Amen. Wafuasi wa Yesu. Ndio maana ya Christmas. Mass. Wafuasi wa Yesu Kristo. Umati unamfuata Yesu Kristo. Na Yesu akasema wale watakaonifuata ni lazima wajikane Wenyewe wajitwike msalaba na wanifuate. Na Yesu akaanza mwenyewe kutuonyesha namna ya kuishi. Amen. Alizarauliwa, alipigwa, alisingiziwa, alitukanwa na alivumilia. Alivumilia ili atimize yale ambayo yalimleta hapa duniani. Krismasi yetu sisi kama watu wameokoka ni lazima tuichukue na tuingize kwenye maisha yetu ya kawaida ambayo tunaishi. Yesu alitufundisha nini? Ukiona watu wanashuhudia namna hii, mama amesema hapa miaka 15, mama amesema hapa miaka 28, na wengine kila mtu ana miaka yake ambayo mama mika yako ni mingi. Haleluya. Lakini ujue kusimama hali mlio nayo, mimi navumilia, natukanwa, nadharauliwa, navumilia kwa sababu Yesu aliniambia niwe mvumilivu hata niachilia. Yesu alisema niwe mwangalifu, uangalie watu gani unatembea na wao, uangalie maisha yako inaenda namna gani, na hapo ndipo utafikia ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hautasimama na kushuhudia bila uvumilivu. Hakuna ushuhuda bila uvumilivu. My daughter, thank you. Amen. Tuliongea mengi na wewe. Tuliongea mengi na wewe. Na watu wengine wanafanya ajabu. Na hapa kuko mambo iko hapa. Tu tunaiona hapa mahali tunatembea, sisi wachungaji tunaona mambo mengi. Wakati tunaomba tunafunuliwa mambo mengi. Kama vile alivyoshuhudia hapa. Unaweza kuona Bwana anakuja anafikiria amekuja anakupenda, kumbe ametumwa. Yule msichana iko na dola 2, uende umfuate, mimi ninakuonyesha mahali iko kusudi ukimnyonya pesa na mimi huwa ananipatia dola kidogo kidogo. Hiyo biashara inaendelea hapo. Mtu anashuhudia msichana iko mzuri, iko mzuri. Au anashuhudia kijana, kumbe wako pamoja wanakuja kukuibia. Wakora wako hapa.
Ndio.
Mungu wa mbinguni atuhurumie. Sisi ambao tunamjua Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ni lazima tusimame imara. Alitupatia mwelekeo. Yesu alituambia nini? Yesu alikuambia nini? Yesu yuko mahali hapa. Yeye ni neno aliyekuwa kwa Mungu, na hakuna kitu kilichofanyika bila yeye kuweko. Sasa akaja ili yale yote aliyoyaona Baba anayapenda akwambie wewe, ili na wewe usikose raha ya mbinguni.
Amen.
Haleluya. Sasa hii nuru ambayo inatuangazia lazima tuishikilie sana. Na Yesu akasema nitakuwa pamoja nawe. I will be with you. Haleluya. I will protect you. Hata kama kuna dhoruba, hata kama kuna mawimbi, nitakuwa pamoja na wewe. Kama wewe ni mnyonge, anakuambia I will be your strength. Mimi ni nguvu zako. Usirudi nyuma kwa wokovu, kwa sababu Yesu alituachia legacy, mwangaza, ile mfano alituachia, ni lazima tuishikilie. Bwana asifiwe sana. Ukiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, anakuambia mimi ni jibu. I will answer. Amen.
Amen.
Hata kama unalia, mimi ni jibu, ninajibu kwako.
Amen.
Usihangaike kwa wanadamu, watakupiga maneno mawili matatu, lakini nao wenyewe ni wakosefu, nao wanatafuta. Lakini ukiwa na Yesu mambo yote ni shwari. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu anasema mimi ni jibu, sitakuacha. Na ukiwa na njaa, I will provide. I'm your provider. I will provide for you. Hallelujah. Hata kuacha bure, atasimama na wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hayo yote aliyazungumza akiwa hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anazungumza maneno, anakuambia wewe ambaye uko kwenye wasiwasi, if you are in trouble, I will give you peace.
Amen.
Mfalme wa amani ni Yesu Kristo. Hallelujah. Mfalme wa amani. Sio hawa wafalme tuko nao wa trouble. Mfalme anajiqualify kwa mateso. Kutesa watu ndio raha yake. Lakini mwingine anataka watu wake wawe na amani. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu anasema atakupatia amani. Na anasema I will love you. Hata kama wanakukataa, hata kama unakataliwa na tupwa, Yesu anasimama na wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Lazima wewe mahali unatembea ukumbushe watu ya kwamba Christmas bila Yesu ni zero. Jesus must be the center of our celebration. Ni lazima Yesu awe msingi na Ya ulimwengu. Watoto wetu wamecheza hapa. Amen. Tunawafunza nini? Unafikiria walicheza hapa bila kujifundishwa? Walifundishwa. Amen. Na ninawaambia na Sunday, ile Sunday tulisema namna gani? Tusiambie watoto mambo watakayoyafanya. Watoto wanatusoma. Watoto wanatuangalia. Nataka niwe kama baba, nataka niwe kama mama. Nataka nifuate mwelekeo ya baba yangu. Baba yangu anaishi namna gani? Na watu tunauliza watu, ni wangapi wanakubali? Unataka mtoto. Yesu alituachia mfano hapa akasema muwe kama mimi. Si ndivyo? Miaka 33 akitufundisha namna ya kuishi. Na kupitia maisha yake yale anayoishi na sisi tuyafuate. Sio kuambia watu maneno, wasikie maneno lakini wasifuate tabia zako. Sisi kama wazazi, watoto wetu wanasoma nini kwetu itakayowasaidia siku zijazo. Amen.
Amen.
Watoto tunawaambia nini? Wanasoma nini kwetu? Nini inayoendelea kwa nyumba zetu wanayosoma ambayo itawajenga kesho? Wao wanasema haleluya, Bwana asifiwe, nilizalaka na mimi, Bwana apewe sifa. Ni wangapi? Mungu wa mbinguni atuhurumie. Ni lazima watu waone Krismasi na wamuone Yesu mule ndani kama nuru ambayo ilikuja kuangazia wale ambao walikuwa kwenye giza kubwa na katika mateso makubwa. Akatupatia freedom, akatupatia usemi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jambo lingine, Yesu tunamwona kwenye Krismasi kama onyesho la upendo. Upendo wa Mungu kwa wanadamu. Kwa miaka hiyo yote 400, hizo karne 4, bila Mungu kuwasiliana na wanadamu, bila ujumbe wowote, bila unabii wowote, wanadamu walikuwa katika hali ya mahangaiko na mateso. Lakini Mungu kwa upendo wake akawahurumia. Haleluya! Mungu akatuhurumia tena, akamtuma mwana wake. Hiyo kila mtu anaijua, tunaisema. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pigia Bwana Yesu makofi mazito. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Ni mwema Yesu ni mwema, ninayafafanua haya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, wote